Karibu mtazamaji, hii leo tunatembea hadi katika kaunti ya Kwale ambapo tupo maeneo ya Dzombo, ambapo hapa tunakutana na mama mmoja ambaye Mungu amembariki akajaliwa kujifungua watoto sita na watatu kati yao wakawa na changamoto za kimaumbile. Atakuwa akitueleza kuhusiana na safari yake na vile ambavyo amekuwa akikabiliana na hali hii na namna ambavyo amekuwa akiwalea watoto hawa. Karibu tutembee pamoja katika safari yangu. Kadzo Mangale ni mzaliwa wa sehemu ya Mwanda Dzombo, kaunti ya Kwale, na alizaliwa akiwa mzima kama watoto wengine, akiwa mtoto wa mwisho katika familia ya watoto sita. Kadzo hakufanikiwa kumalizia masomo yake na aliingia kwenye ndoa akiwa katika umri wa miaka 19, na baada ya kuolewa akajaliwa kujifungua mtoto wake wa kwanza kwa jina Zame, mtoto ambaye alikuwa ni mzima na yupo katika darasa la 8 kwa sasa.
Mimi niliolewa nikiwa na miaka 19. Nilipoolewa nikazaa mtoto wangu msichana anaitwa Zame. Zame nilimzaa, nashukuru Mungu, Zame hakuwa na shida yoyote, yuatembea, yuasoma, hata saa hii yuko darasa la 8.
Baada ya Kadzo kujifungua mtoto wake wa kwanza Zame, alijifungua mtoto wake wa pili kwa jina Mbeyu, na hapa ndipo masaibu na matatizo yalianza. Mbeyu alizaliwa akiwa mzima kama watoto wengine, na baadaye akiwa na umri wa miezi 2, Kadzo akagundua kwamba mtoto huyu alikuwa na shida ya macho na akaenda hospitalini kutafuta ushauri wa daktari, na hapa ikagundulika kwamba sio macho tu yalikuwa na shida, bali pia kichwa cha huyu mtoto kilikuwa kimejaa maji.
Mbeyu naye ndo alinipa changamoto kubwa sana, hata nikashindwa kujieleza wala kujijua. Mbeyu nilimzaa nikawa na mwezi mmoja nyumbani. Niliposhika wa pili kwa jamaa yuwapita, akaniambia basi huyu mtoto mwangalie vizuri maana hayuko sawa na wale wengine. Nikamuuliza kwa nini? Akasema huyu mtoto haoni. Nikaenda hospitali inaitwa Mwanda Dispensary. Nilipofika hapo daktari nikamuuliza, mwangalie mtoto nasikia haoni. Lakini nilikuwa nikimbeba alikuwa shingo yake pia haiko sawa na muona legelege kila pahali. Nikaelezwa na daktari kwamba huyu mtoto haoni, kwa hiyo atakana uende naye Magandia, lakini hiki kichwa pia ni kimejaa maji, atakana uende naye hospitali ujue zaidi. Maana hiki kichwa kikiwa kubwa sana kitamaffect mpaka weza kufa mtoto. Akaniandikia hospitali nyingine inaitwa Port Reitz. Nikambeba mtoto mpaka Port Reitz. Alikuwa na mwezi mmoja na nusu. Nikambeba mpaka Port Reitz. Nilipofika Port Reitz nikapatikana na daktari, akampima akamaliza, akasema kwamba kichwa kina maji lakini hapa kuna usafiri huwa unaenda Kijabe, anaekwa mpira. Mpira huo waweza msaidia mpaka kichwa chake kitoke maji chote.
Baada ya kutafuta ushauri wa daktari, Mbeyu aliwekwa mpira ambao ungesaidia kutoa maji kwa kichwa, mpira ambao ulitakiwa kutolewa baada ya miezi 3 na ambao haujawahi kutolewa hadi hivi sasa, ambapo Mbeyu ana umri wa miaka 13.
Mtoto namuona hapa pameenda chini, kichwa cha bonyeza kama ndizi. Kumwangalia huyu mtoto wangu jamani, sasa ameshakufa? Mbona hakujakufa mama? Tulikuwa tunamfanyia operation sababu hiki kichwa kilikuwa ni maji yote. Nikasema ni sawa. Ndo nikamaliza mwezi tena. Alipofanyia operation nikamaliza mwezi mzima ndo nikaja naye Port Reitz. Nilipofika Port Reitz wakanipa tikiti ndo nikaja naye nyumbani. Mpaka muda huu mtoto ndo huyu amekuwa mkubwa sasa hii ana miaka 14.
Tangu kuzaliwa hadi sasa hivi ambapo Mbeyu ana umri wa miaka 13 hajawahi kutembea na hata kuongea, na miaka yote hiyo Mbeyu ameishi kulazwa kitandani, ambapo ndiyo sehemu yake ya kupumzika na kujisaidia, na wakati anatolewa anakaa katika wheelchair ambayo humsitiri kwa muda kisha anarudi kulazwa.
Hatembei, hainuki, ni wewe muinushe, umpe chakula mwenyewe, umvalishe nguo, choo pale pale, mikojo pale pale, kila kitu afanyia pale pale, namchukua nampumzisha na wheelchair ndo anakaa.
Hata hivyo, Mbeyu hupelekwa hospitalini mara moja kwa wiki kwa ukaguzi wa daktari. Baadaye Kadzo alijifungua mtoto wa tatu, mtoto mvulana, na huyu pia akawa na changamoto ya kuona.
Zuma naye nikakaa naye baada ya mwezi nilipozaa, nilipomaliza miezi 9 nikamzaa. Nilipomzaa mtoto pia macho hayaoni. Mtoto haoni. Naona nilianguka nikazirai kwamba huyu mtoto pia haoni, shida ni nini? Nikaenda naye hospitali Mariakani Health Center. Nilipofika pale Wakasema kwamba huyu mtoto mbona ambao haoni? Kaambia mimi mtoto ambao haoni huyu. Na nani? Kuna mama amepita akanieleza hivyo, lakini hata msishangae maana mtoto wangu mwingine pia wa pili haoni kama hivyo. Akamwangalia akampima akasema ni kweli huyu mtoto haoni. Nilipoambiwa vile nikamchukua nikampeleka tena Magandia. Nilipokwenda Magandia wakanieleza hivyo haoni.
Zuma yuatembea lakini changamoto yake ni kuona, na kupitia misaada ya wafadhili na wasamaria wema, Zuma alijiunga na shule ya wasioona ya Likoni School for the Blind ambapo amekuwa akiendelea na masomo hadi pale mamake alipolemewa, na kwa sasa Zuma yupo nyumbani baada ya kufukuzwa shuleni kwa kosa kulipa karo na deni ambalo anadaiwa ambalo kwa sasa limefikia 48,000.
Kichwa chake kilikuwa sawa, miguu yake ilikuwa sawa, mikono yake ilikuwa sawa, yatembea lakini kuona haoni. Hajawahi kuona tangu azaliwe mpaka saa hii. Hata saa hii ana miaka 9 na nusu. Yuko Likoni the Blind yuasoma huko, lakini anadaiwa 48,800. Walisema tena wasirudi tena shule, abaki nyumbani. Saa hii yuko nyumbani mpaka saa hii.
Baadaye Kadzo alijifungua mtoto wa nne msichana kwa jina Kabunda ambaye alikuwa ni mzima na buheri wa afya, na kwa sasa Kabunda ana miaka 7.
Nikaja nikapata msichana tena. Msichana huyo pia nashukuru Mungu hakuwa na shida. Yuasoma, yuko class 4, yuko grade 4. Wetu Kabunda.
Baadaye Kadzo alijifungua mtoto mwingine wa tano kwa jina Rama, mtoto ambaye hana shida yoyote na ambaye pia ni mzima.
Nikaja nikapata mtoto kijana. Pia mtoto kijana nashukuru hana shida. Wetu Rama ana miaka 7 pia, yuko grade 3 yuasoma.
Baadaye Kadzo alijifungua mtoto wa sita kwa jina Kombo, na baada ya muda kidogo akagundua huyu pia alikuwa na tatizo, na baada ya kumpeleka hospitalini ikagundulika kwamba huyu haoni na pia hangeweza kutembea.
Nikapata mtoto mmoja aitwa Kombo pia, ni mdogo ana miaka 6 na nusu. Nilipopata yule mtoto mvulana nilimzalia health center. Niliumwa na tumbo nikawa nashtuka pia, nikaenda hospitali mapema. Nilipofika hospitali nilipozaa yule mtoto nikatolewa nikaja nyumbani. Nilipofika nyumbani sikumaliza hata wiki. Hiyo siku ya kwanza ya pili nikalala nikaamka mwenyewe. Nilipoamka nikamwangalia macho ile asubuhi kama saa 10:10. Namwangalia macho yanang'ara kama tochi. Nikasimama peke yangu nikajiuliza, nikasema huyu mtoto haoni. Na haoni huyu mtoto, hata nitalala kesho asubuhi nitampeleka hospitali kule ndiko mzaa. Nikambeba mwenyewe mpaka hospitali. Alikuwa na siku 4 ndani ya nyumba. Kamchukua tena nikamrudisha hospitali, nikaenda nikamwelezea daktari. Kusema kweli huyo sikumpeleka Magandia, sikumpeleka palipopote. Nilienda naye hapo na kawa haoni kabisa mpaka hivi haongei, haoni, hatembei. Ana miaka 6 na nusu. Lakini nampeleka therapy, Portrees wananisaidia tu, si kwamba natoa pesa pale. Tikiti ndo changamoto yanisumbua, mara haendi, mara yuaenda, lakini yuko ndani ya nyumba pia hatembei, haongei mpaka wa leo.
Kadzo ambaye hafanyi kazi yoyote anasema kulea watoto hawa umekuwa ni mzigo mkubwa, na amekuwa akilea watoto hawa kwa misaada ya chakula.
Kwa saa hii kusema kweli mimi sina kazi, maana siwezi acha watoto ndani ya nyumba hawa watatu niondoke niende kazini. Mimi sina kazi, hata huwa nikiona watu kama vile kuna lima vipande nifulie watu, lakini huku ni bundu, hata huwezi kuchukua hiyo kazi, hakuna kazi kabisa huku nyumbani. Tena shule.
Mangali Nyawa ni babake Kadzo. Mangali akisema Kadzo alipitia mateso mengi kwa bwanake, hali iliyomfanya kumshauri mwanawe arudi nyumbani asije akaumizwa vibaya na bwanake aliyekuwa anampiga kwa masaibu yake.
Mimi mwenyewe ni Mangali Nyawa. Sasa yule jamaa ni kama alikuwa ni amchukue aende ampige mtoto arudi hapa, nimpatie chakula Kadzo aende. Akifika kule wanatumia ile chakula ikiwa imebaki kidogo, anampiga yeye, anamaliza ile baki ambayo iko kule yuko hapa. Unaona? Sasa akaendelea hivyo hivyo, nikaona huyu mtoto namna gani, kamkitisha Kadzo. Sasa huyu mtoto amerudi hapa kwangu, nikamchukua vizuri, kumwambia mtoto wangu kaa, unaona, kaa hapa, mimi kile ambacho nitakuwa nimepata utatumia, nikikosa sote tutalala. Chakula ndo shida, mavazi ya hawa watoto ni shida, shule ni shida.
Nini nitafute nipate kabuzi nipeleke, kesho anaambiwa alete pesa tena, sina cha kufanya. Niende huko shule niongee na walimu wakubali, haya basi waendelee, mimi nakuonea huruma. Unaona, ndo shida ya huyu mtoto hapa.
Meza Mangale naye ni dadake Kadzo na anaelezea changamoto za dadake.
Shida yake Kadzo yuko na shida kali sana, kwa sababu watoto watatu wako ndani ya nyumba, chakula pia ni shida, kufua sabuni yenyewe ni shida, pampers ni shida, anachukua mavi asubuhi ya watoto watatu na hana mtu anayemsaidia. Mzee wa watu ndo huyo hana kazi, pia yeye mwenyewe chakula ni shida, na yeye yuko na watoto sita, halafu huyo mzee wa watu hana kazi.
Mtazamaji, hapa ni katika maeneo ya Dzombo, kaunti ya Kwale, na ni katika chumba hiki kidogo ambapo Kadzo na watoto wake sita huwa wanalala, na nyumba hii walifanya kupewa na jirani moja ambaye ilijitolea baada ya kuona namna ambavyo Kadzo alikuwa anahangaika, lakini sasa Kadzo na watoto wake sita wao wanalala katika nyumba hii. Zame Chiguba ni mtoto wake wa kwanza Kadzo.
Kwa majina naitwa Zame Chiguba, tunaishi Dzombo, ninasoma Dzombo Primary School, niko class 8. Mimi kama mamangu yuenda Port Reitz, mimi ndo nakaa na watoto, lakini hizo siku zingine ndo naenda shule. Pia mimi niko na ndugu yangu yuko Likoni for the Blind. Ningependa kama naweza pata uwezo wa kuwa msaidie dada bradangu asome, manake hana mtu mwenye yamfundisha, hata ni mamangu ndo yang'ang'ana.
Zuma Chiguba ambaye anasoma katika shule ya wasioweza kuona ya Likoni School for the Blind anasema kuwa hajakuwa akienda shuleni kutokana na hali ya kukosa karo.
Kwa majina naitwa Zuma Chiguba, naishi kaunti ya Kwale, Dzombo. Naomba mwenye ana uwezo wa kumsaidia hata kama ni chochote tu niweze kusoma. Nasoma Likoni School for the Blind class 4. Saa hii siendi kwa sababu nadaiwa fees na mwalimu alisema nikipata fee naweza enda shule. Kwa hivyo naomba mwenye ako na uwezo wa kumsaidia yoyote tu anisaidie.
Kwa Kadzo na familia yake tunamtakia kila laheri katika safari yake, huku tukimwombea dua njema, Mungu azidi kumfanyia wepesi katika hali zake. Kutoka Voice of Victory TV, nimekuwa msimulizi wako Francis Mandi.